Shughuli za kibiashara zikiendelea katika mwalo wa kisiwa cha Goziba, kisiwa kinachotajwa kuwa kitovu cha samaki aina ya dagaa, kikiwa na jamii ya wavuvi zaidi ya 4,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Wingi wa watu wanaoishi kwa kutegemea shughuli za uvuvi wanalazimika kukabiliana na changamoto ya huduma za afya licha ya kuwepo kwa zahanati katika kisiwa hiki.
Huduma tunazozipata upande wa afya zinakuwa hazitoshelezi, hususan pale tu tunapokuwa tumekumbwa na tatizo kipindi cha usiku, pengine akina mama kujifungua wanapata shida sana.
Inaposhindikana, mgonjwa anapokuwa na hali mbaya, inabidi avushwe, apelekwe Muleba au apelekwe Ukerewe.
Hapa inahitaji kuwa kituo cha afya ili huduma iwepo, kwa sababu kuna wakina mama wana mimba, wana watoto. Kwa hiyo tunahitaji huduma ambayo iko kamili.
Jenny Mary Protas, mjasiriamali wa biashara za dagaa, akiishi katika kisiwa hiki kwa miaka 10 sasa, anatambua changamoto hii ambayo hutatiza utekelezaji wa majukumu na kulazimika kwenda kuishi eneo lingine kusogelea huduma za afya.
Inabidi uteremke nchi kavu kwenye mahospitali makubwa yanayoweza kusaidia huduma zaidi.
Haji Ali ni mganga mfawidhi katika zahanati ya Goziba, anakiri kuwepo kwa changamoto ya umbali wa upatikanaji wa huduma kwa wagonjwa.
Kutoka hapa kwenda nchi kavu si chini ya masaa 7, 8 mpaka 9. Sasa ukimpa rufaa mtu aliye mwenye dharura, kwa hiyo lazima aende na muhudumu.
Maisha ya huku yanakuwa magumu pale ambapo mtu anapokuwa ameugua, anapata wakati mgumu sana, hasa nyakati za usiku, mpaka watu wachangishane, watafute mtumbwi ili waweze kumsafirisha.
Kwa kuliona hili, kanisa la African Inland Church Tanzania Diocese ya Geita kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Muleba inatekeleza mpango wa kusogeza huduma za kiafya kwa jamii ya watu wanaoishi maeneo ya visiwani.
Tumegundua pia magonjwa mengi ambayo yapo huku visiwani ni magonjwa ambayo ni ya kuambukizwa, yani kiutaalamu wanaita tropical disease, magonjwa ambayo ni ya kuambukizwa hasa kupitia maji.
Meli hii basi imejikita huko kufikisha hizi huduma za afya katika visiwa 13 vikiongozwa na kisiwa cha Goziba, Bumbire pamoja na Ikuza Mazinga.
Ningependa kuona kwa kweli chombo hiki kinatumika hata mara tatu kwa mwezi ili kusudi kiweze kufanya kazi ipasavyo katika kutoa huduma zetu za afya katika maeneo ambayo yanahusika.
Maombi ya wananchi wa kisiwa hiki cha Goziba kusogezewa huduma za afya yanakuja kutokana na miundombinu duni kutoka kisiwa kimoja hadi kingine.